اللهم لا تؤاخذني بما يقولون، واجعلني خيرا مما يظنون، واغفر لي ما لا يعلمون.
Waislamu, mitu ningewaambia ndugu zangu, mashekhe zangu, wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alijiwa na mtu katika Ansar akaomba, naomba ala tastamiluni ya Rasulullah, unaona aje na mimi unipe kazi niifanye. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema nyie mtakuwa atharatan, katika riwaya uthratan, mtakuwa wachache katika haki, lakini kwa watu wanaona kuna uzito. Kitu ambacho nakuombeni, fasbiru, msubiri, hata talqauni ala alhaut, mpaka siku tutakutana katika haut. Hili jambo sio lepesi, ni lizito, lakini mwe msubiri tu mpaka mkutane na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala alhaut. Maana kuna watu watafukuzwa pale pale na Mtume baada ya kuambiwa walibadili, watafukuzwa. Wakati niko nasoma hii hadithi nikafika nakumbuka kitu ambacho ningependa kukukumbusheni. Asidqu ibadallah, ukweli katika hizi zama unachoma, unaumiza, una ukweli ni wachache wa kweli. Kuna kitabu kinaitwa Al-Aqdul Farid. Napenda kila siku muwe mnatoa reference, wasisemi kuwa na nyie mmezua. Toeni reference, mmeleo, toeni reference. Marjia mmevitoa wapi? Wasisemi kuwa mmezua. Kitabu Aqdul Farid, juzu la kwanza, karatasi ya 227, mtasoma. Kuna kitu kilijitokeza kinapenda kunifurahisha sana, na kila nikisoma hivi vitabu vya adab, vitabu vya lugha sana, kuna mtu huwaga namkumbuka sana. Siku moja alikaa Harun ar-Rashid ambaye aliwahukumu Waislamu mwaka wa 170, ni mfalme, ni kiongozi wa Waislamu. Akakaa na Waislamu yuko anawatazama, akasema hivi, mimi nataka mtunzi wa mashairi ambaye atanambia hili neno nifike nampa pesa, nimpe zawadi kubwa. Lakini mtunzi wa mashairi kwa ule wakati ambaye alikuwa ni hodari na ana uweledi zaidi alikuwa anaitwa Al-Mufaddalu Ad-Dibbi. Al-Mufaddalu Ad-Dibbi akasikiliza akamwambia, wewe ndo naona una uhodari sana katika mashairi, sasa nataka unambie, unijibu, unambie ubeiti umoja. Ubeiti ndo zile poeme zile mashairi. Ubeiti umoja ambao Waarabu walisemaga kweli katika mbwa mwitu. Ubeiti mmoja Waarabu walisemaga kweli katika mbwa mwitu, yani mnyama mbwa mwitu, kwa sababu Waarabu wanakuwaga na malengo ya kutunga mashairi. Kuna kurisi, kuna kusifu, kuna mapenzi, iko mingi, lakini wanataka moja wasfu, nipe sifa ya mbwa mwitu, lakini Waarabu walisemaga kweli. Yeye Haruna Rashidi alikuwa anajua huyo ubeti, akataka nani ambaye atautoa kisha ampe zawadi, na akasema zawadi ni pete yangu. Ilikuwa ni pete ya dhahabu ambayo inapima thamani ya dinar 1500. Dinar ni pesa ambazo zimetengenezwa katika dhahabu, ni pesa nyingi, mnasikia. Ule jamaa kakaa kamtazama Haruna Rashid akamwambia, hivi akipatikana huyo mtu utampa? Akamwambia nampa. Mufaddalu Dibbi akasema ni beiti inasema hivi: yanamu bi ihda muqlatayhi wa yattaqi li ukhra almanaya fahuwa yaqdhanu naimu. Mbwa mwitu analalaga bi ihda muqlatayhi, kwa jicho limoja, kisha hili lingine linakaa linachunga kifo. Na kweli mbwa mwitu hawagi analala asili yake, anatembeaga tembeaga tu kwenye parki, analala kwa jicho limoja, ili likichoka anaachia lingine, wa hakadha haluhu.
Ule mfalme hivi akisema umekosea, ule jamaa atasema hatasema kitu. Harun ar-Rashid akamtazama, akachukua pete akampa. Alipochukua pete akampa, akamwambia hii ni yako. Ni kweli, huyo ndio ubeiti ambao walisema Waarabu. Jamaa akaenda, mke ambaye ni Zubaida, mke wa Harun ar-Rashid, akamwona hana ile pete. Kawaida wenye ndoa mnajua kuliko hata mimi, mwanamke hapendagi vitu vya mume wake vitoke. Hata ukitaka kutoa kanzu akwambia unaipeleka wapi, na ile hali ni yako, ile pete iko wapi? Akamwambia nimeimpa mtu ambaye amesema, amejibu maswali langu. Akamwambia nani? Akamwambia Mufaddalu Dibbi. Zubaida akaamka asubuhi akaenda kwa Mufaddalu Dibbi akamwambia iniuzie hiyo pete. Mufaddalu Dibbi akamwambia mfalme ambaye ni kiongozi wa Uislamu ameniambia kuwa inauzikana dinar 1500. Hizo pesa ni nyingi, dinar 1500 ni pesa za dhahabu. Akachukua zile pesa akampa Zubaida, akaichukua ile pete akairudisha nyumbani, tayabatuhu, akaiweka mafuta uzuri, akaimpa mfalme jioni. Alivyoimpa mfalme jioni, mfalme akaichukua yeye, umefanya vizuri. Asubuhi ilivyofika, Harun ar-Rashid akairudisha ile pete kwa Mufaddalu Tibbi, akamwambia pesa na pete vyote ni vyako. Katika kitabu Abdul Farid wanasema huwa asdaqu umarau al-Abbasiyin, ndo mkweli katika viongozi Abbasiyin. Kama angelisema uongo bisingeli, hakuna yote angemkemea wala, lakini as-sidq, ukweli. Hakikisha unakuwa mkweli katika dawa yako. Tunakuja katika nyakati ngumu. Napenda kuambia tunakuja katika nyakati ngumu, ni nzito kusema ukweli. Hivi tuko tunapambana maisha na tutafute wingi wa watu, ndio tuko tunapambana. Hauwezi ukasema nimekosea, ni vya kawaida kusema nimekosea. Hauwezi ukasema sijui, ni vya kawaida. Lakini watu wote hivi tunapambana kwa hiyo. Mtihani mkubwa kwa wasomi wa dini. Thamata amr, kuna kitu nimegundua fi awani al-akhira, siku za usoni, nimegundua hata lugha ya Kiarabu imekuwa adimu katika jamii yetu. Taamaqu fi dhawqiha, jitahidini mfate lugha ya Kiarabu, itawatosheleza na ni silaha kubwa, kwa sababu unamkuta mtu anasema kitu unatizama, ya anaona ni ushahidi, mnasikia vizuri, na ukitizama kweli ana reference, lakini tatizo kumbe ndo tatizo. Yani mimi nimelijua nimechelewa, sikuwa nalijua hilo tatizo, nimelijua nimechelewa sana. Ni muhimu sana kuzama humo. Mimi sijui chochote jamani, lakini tujifunze kuanzia hivi sasa asalibi lugha na khitabat na asrar za lugha ya Kiarabu. Walastu bifaransiyin yaluku lisanahu walakin arabiyun aqulu wa uribu. Kwa ndugu zangu Waislamu, hichi ni kitu muhimu sana katika nyakati zetu hizi.